Kuamini utakufa, na inajengeka ndani mwako, na akili za kukufa zinakuingia, na mapepo ya kukunyonga inaanza kuchukua nafasi, na adui anaanza kukutafuta siku atakapokuua. Kwa hivyo lazima usikilize vizuri. Romans chapter 10 verse 17 anasema, so faith comes by hearing and hearing the word of God. Imani huja, na imani hiyo huja kwa kulisikiza neno la Bwana. Imani njema, imani ya kiungu hukuingia unapolisikiliza neno la Bwana, na unaposikiliza vitu visivyofaa, hivyo vitu hujenga imani ya aina hiyo katika maisha yako. Ukikaa na watu walioamini kushindwa na wanaongea kushindwa, hata wewe kama ulikuwa unashinda utaanza kushindwa, kwa sababu ndani mwao wako na kushindwa na wanaongea kushindwa. Mungu akasema, out of the abundance of the heart the mouth speaks, yaliyo moyoni ndiyo anayoyanena. Atoka kwa anga kushindwa, utaamka kushindwa, atoka kwa anga kuwa, utaamka kuwa, kila saa nitakuua, kila saa nitakuua, kimzaa hapo kirudia. Jua ni wakati wa kutafuta spiritual intervention, kwa sababu mauaji hayatokani. Mtu amefika pa kusema nitajinyonga, nitajinyonga, anaposema anamuingia, anaporudia yanamuingia, kwa sababu Biblia inasema na pia ukikiri kwa Yesu Bwana utaokoka, na ukitangaza kifo utakufa, utaisha. Kwa hivyo ningependa kusema the spirits move on the frequency of words. Maroho ama roho hutembea katika mawimbi ya matamko ama neno. Hakuna mchawi ambaye pia mafundo ama kutega watu bila kuzungumza, lazima watu wanalolitaka. Hata mganga anawaambia sema mnachotaka, sababu anakuta ibilisi na anajua matamko ya kinywa yako na uwezo wa kutenda. Kwa hivyo unakuta mtu amke anaambia mtu alinene, hata kama roho ya giza, akijua neno na uwezo ya nguvu. Unapoongea pia wewe unasikiliza unachoongea, kwa sababu hauwezi kuongea kama hakijaingia katika sikio lako ndani. Unapoyasema ukiambia anaingia ndani mwako, kwanza kujenga uwezo kwa ajili ya kukubomoa, kwa ajili ya kukurudisha. Lakini neno linasema imani huja kwa kusikiliza na neno la Bwana, na sisi wokovu tulinao tuko msingi wa imani, na hiyo imani lazima tuisimamie, ndipo tukaweze kuona ushindi na furaha ya wokovu tulio. Kwa hivyo imani uliyo nayo ikusukume pia unaponena, unajenga imani mwako zaidi. Wewe unayoyaamini, wewe unayeamini kitu fulani lazima ukite. Ndio sababu Biblia inasema pray, otherwise Mungu angetenda tu mambo bila sisi kuomba. Kwa maana ninapoomba ninajisikiliza, ninapohubiri najisikiliza. Chochote ninachokifanya kwa kinywa changu kinakuwa registered katika moyo wangu. Chochote mtu akisemacho katika sikio langu pia kinakuwa registered. Kwa sababu nasema hatuachilii tu kila kitu katika masikio yetu, kupandwa katika kwa njia ya matamko, sababu matamko ni imani. Ndio sababu wakitaka kufundishwa imani zungumziwa watu na ndio sababu pia mila watu huongeleshwa, watu huzungumziwa, matambiko ya familia na mila zao watu huongeleshwa. Lakini wewe si mwerevu, unaanza kwa watoto kwa hizo anga, unaanza kujitoa kwa hiyo anga, wewe mtu unaanza kujiondoa kwa hayo matamko yanayosema kushushwa kwako, unaanza kuyakata, unaanza kusema hayana uwezo, unaanza kusema hayana nguvu, unaanza kusema hayana mamlaka, kwa sababu unapoyasema ni nguvu ya kuingia wewe unapolitamka. Ndio sababu Biblia inasema decree a thing, it shall be established. Kuna nguvu itokayo wakati kitu kimenenwa, wakati sauti imetoka. Hiyo sauti kutegemea inatoka katika anga gani, inabeba uwezo wa anga, inabeba nguvu za anga, inabeba mamlaka ya hiyo anga. Hiyo sauti inapotoka inadhihirisha nguvu ambayo ilizalisha hilo neno katika anga. Ndio sababu hapo mwanzo Mungu alisema let there be. Hakusimama tu na kutafakari iwe, hakusimama tu na kufikiria iwe, lakini alisema iwe, alisema iwe, na inaanza kuwa. Na ndio nikajua maneno tunayoyasikia yanajenga msingi, ya foundation. Ukitaka kupandwa kwenye mwamba usiotikisika, lazima ukubali kupandwa kwa neno la Bwana, lazima ukubali kupandwa kwa kulisikiliza neno la Bwana. Unaposikia wakihubiri, nawe huliachi tu kwa anga, unalichukua unalibeba katika anga ya kulitenda. Na ndio maana neno linasema walitendao, wasikiae na kutenda wamejengwa kwenye mwamba. Kwa hivyo tunataka tupandwe kwenye mwamba, hatutaviacha kwa anga ya kusikiliza tu, lazima tupande katika anga ya kutenda nayo sikiliza, ya kutenda tunalolipata kutoka kwa Bwana, ya kuweka into action mambo ambayo tumeyasikia kwa Mungu. Hatuyaachi kwa Biblia tena, katika anga lazima tuyafanyishe kazi, sababu adui na vitabu zake wamefanya kazi vitu Zao, wafanyisha kazi imani yao, na si wana wa Mungu watenda Bwana waone Bwana, lazima waiweke katika matendo, waanze kulifanyisha kazi, waanze kulifanya liwe na nguvu na uweza kutimiliza mapenzi ya Bwana. Neno ambalo halijatamkwa halina uwezo. Lazima mtu nimesema ukae mahali wa neno, ukae mahali wa kuambia neno, neno la kukuinua. Usipende wa kukuambia hata wewe, usipende kuambia kufia mbali, usipende kuambia dunia ni ngumu, ni shamba la mawe. Penda wanaosema kwa sababu ndio imani tunaita. Penda wanaosema tunainuka, hawa watasaidia. Penda wanaosema wewe utasimama. Hata unachi amini unalotia ya kwamba litaleta mabadiliko katika maisha yako, litaleta nguvu ya kukusaidia kuinuka. Aliyelala chini ajiweze nazia asikia neno inamuhuisha tena, anapata nguvu. Neno linasema Mungu alitaka kuponya, alituma neno lake na neno likaleta uponyaji. Na ndio maana usiwe huenda umelala chini kwa sababu ya matamko uliyoyasikia. Mtu aliamka asubuhi akasema uko na kansa wewe, na kweli unaona vikuweza nimekupeka. Wengine waingia mapepo hospitali, daktari kwenda na kupea ripoti ya kuzimu, akakwambia wewe kuna magonjwa ya stima, uko na wasiwasi na shaka, unahangaika, unafikiria nitokea wapi, na wakati hata unaona afya yako inaenda chini, hata unaona kuwa nimekuja usiku leo kusema walipotamka ubaya na nitamke mema. Nataka nitangaze wema wa Bwana, nataka nitangaze habari ya Bwana. Nimetumwa kama mjumbe wa habari njema, sijatumwa kumaliza usiku wa leo, nimetumwa nilete habari njema, nimetumwa nitamke kitu katika maisha yako, nimetumwa kwako unayesikiliza, niweze kulisema neno libadilishe hali ya maisha yako, nitangaze kama mjoli wa Bwana, nitangaze kama nabii wa Bwana katika hali uliyo nayo. Huenda ilikukamata kwa sababu ulikuwa umesikia maneno mabaya, huenda imekushika kwa sababu umeyasikia maneno yasiyofaa, lakini nimekuja kutupa wa Bwana katika maisha yako, nimekuja kutangaza habari ya Bwana katika maisha yako, ya kwamba Baba hajakupangia kufa. Zaburi ya 1 anasema hautakufa bali utaishi, kutangaza wema wa Bwana, kutangaza wema wa Bwana. Anasema utaishi, anasema hautakufa, anasema kuna mema yameandaliwa, anasema kuna uzuri Bwana amenituma habari njema, hajanituma kukusulubisha, alituma nikutangazia habari njema ya kwamba utaishi tena, ya kwamba watoto wako wataishi, ya kwamba watoto wanashikwa mkono, malaika wanatokea anawashika mkono. Ninaamini neno hili linaleta suluhisho katika maisha yako. Uchawi mwingine ulikata sababu ulisikia maneno yao, lakini usiku ukataa kusikia maneno yao. Washama wakakunyoshea kidole, wakasema utaowe, wakasema utaona wewe. Kwa hivyo wewe ukani walolisema, lakini nimekupa ujumbe wa ya kwamba utaona wema wa Bwana. Yesu anakuwazia mema, anajua mipango anayokuwazia kukutenda mema, bali sio kukudhuru. Yesu amekupangia uzuri kwa majira haya. Mungu anaenda kukuinua. Amenituma nitangaze Bwana katika maisha yako, vilivyokuwa crooked, vilivyokuwa vimeharibika miaka mingi, Yesu anaenda kuvilainisha tena. Kwa sababu gani? Analeta ujumbe wa habari njema katika maisha yako. Inasema kazi wao waliopanga kifo chako wataona ukifika Desemba, in the name of Jesus Christ. Neno linasema Psalms 35, wamechimbia mashimo hautatia, wamekuwekea mitego na pia itawakata wenyewe. Tamka hivyo habari njema kwa maisha yako, vilivyokuwa vimedhoofishwa natangazia viwe hai tena na vitangazia vizima tena. Neno linasema Ezekieli katika bonde la mifupa mikavu, mmuuliza inaweza ishi tena, akasema Mungu unajua. Lakini Mungu hakuishi yenyewe, akamwambia Ezekieli anza kutabiri, na ndio kazi yangu siku ya leo, ndio kazi yangu kwa ajili ya maisha yako, na kutabiria, ninatangaza wema uanze kuchipuka ndani mwako. Pesa zenye uko biashara unaona ikienda chini mia inarudi chini siku baada ya nyingine. Inasema 3 verse 25, kama miaka iliyoliwa na nzige, Bwana anarejesha tena, iliyopotea vinarudishwa, iliyopotea kwa ajili yako. Kuanzia habari njema, sijui hali gani unaipitia, lakini ningependa tubebe hiyo inue mikono tuanze kutangaza wema wa Bwana, tutangaze nguvu za Bwana katika hali umepitia. Mama, watu walitamka mabaya, watu walisema hautamaliza, watu walisema hauwezi enda mbali. Kuja kutangaza kwa jina la Yesu, unainuka kwa jina la Yesu, na utasimama. Nasema utachipuka tena. Neno linasema haijapo mtu umetua, lakini ukisikia maji ya harufu ya maji, mtu utachipuka tena, utazama tena, unazama. I pray that you shall rise again in the name of Jesus. Neno linasema wakati Ezekiel alikuwa anatabiri, alipokuwa anatangaza, nataka uje kutabiri kutamka kulingana na mapenzi ya Bwana. Kutangaza yenye Mungu anataka yao. Kwanza kutamka na mifupa ikaanza kuunganika, mifupa ikaanza kushikana. Amini neno la Bwana ni nguvu. Kutamka mapenzi ya Mungu yanaweza. Kutamka Mungu uwezo. Na ndio nataka tutamke mapenzi ya Bwana, mifupa mikavu inaunganika tena. Na Biblia inasema wakasimama jeshi kubwa, wakamwambia ile pumzi ya watu walio hai, hata pumzi ikaingia wakawa hai. Pumzi ni roho ya Bwana, pumzi ni Mungu. Nami nataka nitamke hiyo pumzi katika maisha yako, katika biashara hii iko lazima natangaza ifufuke, mwaka hiyo wana nzige inarejeshwa tena, usinyamazishwe kwa jina la Yesu. Yesu ametuita mema, nitangaze habari njema au msingi yako, wachana na mambo yasikia, wachana na mambo yasikia, imeletea habari njema kwamba maji tunayoona itakuwa mikate kwako, hivi vitu mbele kwako kama milima itakuwa mikate yako, hivi kuzuilia miaka mingi kwa uwezo wa Mungu, msaada wa Bwana inakuwa mikate yako. Mawe yaliyokutupia na ngazi yako, walioirusha wataona kipanda juu, walioirusha wataona kitu kujenga. Usiende kwa wewe, endelea kutamka na Bwana. Ningeungane nami, tutangaze wema kama maisha yako, tutangaze wema katika yako, popote ulipo, my faith with me, shikana mikono nami katika anga hii. Kuna vingine vingoja ukufe kwa sababu ya ignorance yako, lakini leo umelisikia neno na tangaza nguvu katika jina la Yesu. Atayo hai watoto wako watu katika pombe, watoto wako watapotelea nje, wanarejea kwa jina la Yesu. Anza kutangaza mema, anza kutangaza mema. Ukidonda ambacho hakiponi kimepewa madaktari madaktari wamejaribu, kimefika mwisho, umekata tamaa, na kwanza kitangazia nami natangaza hapa sasa, kidonda kinapona kwa jina la Yesu. Kila mwezi wa giza unaondoka, Mungu analeta uponyaji na mafuta ya uponyaji. Aliyelemazwa mikono yake akifanya biashara hii, akifanya akifanya kile, inakuja kutangaza kwa jina la Yesu. Wacha vinyanduke vinuke katika jina la Yesu. Yesu anavisimamisha, Yesu anavitia nguvu na vilivyozimwa. Ningependa tuombe Bwana, popote mlipo, chukua mamlaka, chukua mamlaka kinyume na Yohana, chukua mamlaka kinyume na ufalme uliokuzuia miaka, unaotesa siku nyingi, inakuja kushika mkono kwa jina la Yesu tunashinda, kwa jina la Yesu tunashinda, tunapiga tushinde, tupigana tushinde, tumo vitani, Yesu anatupa ushindi, utashinda kwa jina la Yesu. Usikubali kulemazwa, usikubali kuketishwa chini, amuka masira ya Bwana, tangaza neema ya Bwana, tangaza nitoweka, tangaza nafanikiwa, tangaza ninapata mchumba, tangaza ninajenga nyumba, tangaza ninaishi kwangu katika jina la Yesu. Maana huu ndio msingi wetu, ndio msingi wetu. Unapoyatamka na nguvu, unapoyatamka naleta uweza. Na ningependa nini usiku popote ulipo katika jina la Yesu, magonjwa ya vinakuaisha hata wakati nasema uamke, unahisi ya uwezo, unahisi nguvu. Niko hapa kutamka kwa ajili yako. Nataka kwa mwili huo unapata mwisho tena, pumziko tena, nalitangaza kwa jina la Yesu. Bwana wa Bwana, Mungu nitumikie, Mungu nisimame mbele yake. Acha usiku wa leo kuleta matabibu juu yako, malaika na utabibu wao wakashuke kutetea, wakashuke kukokoa na mkono watu katika jina la Yesu. Naamrisha magonjwa mabaya yakutoke kwa jina la Yesu. Na laani kila uchawi ya uganga na laani usiku viwe vilitoka baharini, viwe vimeinuka kutoka kuzimu, na funga hayo mlango na piga na moto isiye uwezo wa kushika, vikuachilie katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana tena kama uko hapo na hujaokoka, nguvu ya kuweza kutamka na kusimama kwa huu kwa nafsi ndio bora ni kukubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hujaokoka, sema Yesu, mbele zako jinsi ilivyo, ninajua mimi nilizaliwa katika dhambi, lakini jioni ya leo ninaungama zangu, ninatubu, samehe na achana na dhambi na kufuata Yesu. Naamini moyoni mwangu ulipia dhambi zangu, kwa hivyo naacha kubeba mzigo wa dhambi, maana umebebea. Ninakiri kinywa changu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakutumikia Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Watu wamepona, watu wamepata nguvu, watu wamepona. Mungu akubariki. Ukitaka kushuhudia kile ambacho Mungu ametenda, nambari yetu bado iko wazi, 0792 672. Nambari yetu ya nasi. Ukitaka ushauri wa roho, ukitaka kushiriki katika hali yoyote, najua ile inafanyika pale kanisani, maeneo ya somo hapo,